I feel like hiyo vile usemaga, like the race is against poverty, yeah? And I feel like mtu yote akiwatch hiyo movie, that's why I'll keep insisting on it, because watu wengi wamekam kujua after radio and they've seen the steady rise, but hawajui zile roots, ile ni roots za poverty.
Huko ndio sasa, huko ndio tulianziaga, kwa sababu what happened, eh? Remember when I was telling Uncle Cheng used to tell me wenda enda National Theatre.
Eh.
Yeah.
So hata naweza fanya hizi majob zingine zingine, kufika tena naweza nipige, ni aje umeenda huko pale wewe usema. Sasa hiyo nimeenda huko ma auditions, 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 Cartel wako huko National Theatre.
Yeah.
Hata kupata hiyo chance ya kwenda stage ni hard. So nikafanya mashows hapa na pale, lakini bado sipenyi. So nikaingiaga group inaitwa Jicho 4 Productions. Okay?
Mm.
Na pia tulikuwa tusha travel travel kidogo na Aliwa, David Aliwa. So things are not working. Things are not opening kabisa. Until one day chance ikatokea ya kupiga show mbele ya ma students Kenya National Theatre. Na hapo Kenya National Theatre, the crowd that was there was top actors nini, yani main stage, ile ni main stage pale National Theatre.
Okay.
So kuna huyu chali was one of the best actors. So unacheki ile tukifanya ma set books, ma students wanakujaga wengi, watu wanalipwa. So venye watu walilipwa, yeye alienda kutei,
Thing.
alienda kupiga thing.
Mm.
So the next day hayuko.
Thing. Mm.
Mastude nao wako na pressure ya kutaka kurudi wapi?
Chuo.
Shule. Walimu pia wako na pressure. So wakauliza, ehe, nani ataingia ashikilie tukingoja huyu msee arudi? Nikaambia mazee, mko na lines za huyu msee.
Mm.
Sasa unajua kuna mtu anakutrust. We ni amateur.
Mm. Do your thing.
Haujawahi piga show hapa.
Yeah.
Yeah.
We ni nani? Utuambie venye una. So nikapewa tu ile ya we si tuko hapa for the next 2 weeks.
Mm.
Na huyu jamaa hata atakuja saa 8. So we piga tu show moja ikiharibika no problem.
Yeah.
And unajua mimi ndio nilikuwa nafungua hiyo show.
Yeah.
Mimi ndio nafungua show na ni mastudio wamekaa. Hii ni set books wanaijua, so hakuna kumess. Hey bro, that one day opened so much, so many doors,
Change.
Yeah.
so many opportunities,
Mm.
so much and so many chances. And kutoka hapo I've never looked back.
Yeah.
I became the top narrator at the National Theatre for 5 years in a row.
Oh, okay.
For 5 years in a row. Every, unajua hizo books, unajua ni storybook, lakini imeenda
Good. Mm.
ikamekiwa ikakuwa play.
Yeah.
Yes.
So there's a narrator who takes people through, then the play comes. So in every interlude the narrator comes in.
Okay.
Naambia tumefika hapo, tunaendelea hapo. This particular one ilikuwa inaitwa Mwisho wa Kosa.
Mm.
Penzi watazamaji. So that day, so unajua National Theatre giza inapiga pap, then
Mm.
Kuna giza.
Yeah.
spotlight kwako, ra,
I did that book. Yeah.
light inapiga kwa macho pap, niko pale kwa kona. The whole house goes silent. So it's you and them. First time doing this on stage. Na umekuja tu hapa kushikilia.
Yeah.
Our cast members wengine wako kwa corridors hivi wanataka kuangalia wenyewe unataka kuharibu.
Unangoja.
Si ati wenyewe.
Kuza hujai do before.
Aya, mazi sasa unajua walikuwa wamejichukua kama pro paka mtu mwingine
Yeah.
Hawezi.
utajiforce tu ujiingize hapo. Penzi watazamaji, karibuni sana katika riwaya Mwisho wa Kosa.
Oh.
Ni riwaya iliyoandikwa naye Z Burwani na kuchapishwa na Longhorn Publishers. Na kwa idhini ya Longhorn kunakiliwa kuwa tamthilia naye Bwana Jasper Okda. Huyo ni mkurugenzi wa kikundi maarufu Jicho 4 Productions, kikundi kinachojishughulisha na uigizaji jukwani vitabu vya fasihi katika shule za upili nchini Kenya. Ili tujue ni mhusika yupi aliyotenda kosa lipi na vipi na lini na kwa nini. Jiunge nasi toka hapa hadi ufuoni mwa bahari, meli yetu itakapotua nanga kwa uhondo riboribo. Usicheze mbali, unga robo. Monica, Monica, hey, boss.
Yeah.
To date, I will never ever. Kuna jamaa aliniulizaga, how many years down the line you still remember the same thing?
Yeah. Yeah.
Muambia, these are just not words. These were conversations from God.
Yes.
Unaelewa?
Mm.
When words are too powerful that they are a conversation with God to open doors for you. Hiyo show iliisha. Ule jamaa mlevi aliambiwa, unakumbuka pale ulikuwa unalewa?
Do your thing.
Wewe endelea.
Yeah.
Wewe endelea kulewa huko.
You go do your thing.
Wewe endelea. Wewe
Eh.
go on with thing. Bwana, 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 bwana. I think we didn't like each other until when I left the National Theatre.
Na huyo mse.
Yeah, so that time nimepiga, nimepiga, tumeanza kutravel sasa. Now Jicho 4 is a big production house. Tulikuwa na zingine, but Jicho 4 was a big production house. And from that sasa nikaanza pia kusave hapa na pale, unalipwa kama so 5 per book. Na sasa hiyo tunafanya books 5, so per day uko na 15. Alafu tuko huko Makakamega, so natoa kama so 2 ya kukula nini, una relax. So by the time umepiga 3 months huko, unarudi hata kama na ka 90. So hiyo day tulirudigi after nini, nikaendaga kwa kejangu Mwiki. Best yangu alikuwa anaitwa Charles Theuri, ndiye alinipelekaga huko.
Yeah. Oh, okay.
Hiyo day nikarudi nikaulizaga anko, mazee, sasa mimi pia tumemaliza hii safari, mimi pia nakuacha sasa. At least wacha niende nijitafutie. Kamuulizaga unataka nini, twende supermarket, piga shopping yake fiti.
Yeah.
Tukaingia Sanford pale, piga kuku fiti. Nikamwambia mazee, sasa this is our last day. Nikampiga kitu ya kusema asante. Mimi huyo Mwiki. Na Mwiki niliendaga kwa sababu Charles Theuri alikuwa na play ilikuwa inaitwa Tit for Tat. Sasa nimetoka setbook, sasa nimeanza kuingia mainstream, sasa nataka kuanza kupiga mashow.
Please.
Things are moving very fast, shows tunapiga. Sasa hiyo Citizen pia imeanza ma local programs.
Yeah.
Papa ndio hiyo imeanza, tumeingia mimi na Otoyo. Papa kuanza hivi, Nyambane amewacha job.
Yeah.
Hii papa ulikuwa na tengeza doka ngapi pa nini? Kuzi ilikuwa ni sasa umeanza.
Sisi ndio tulikuwa tunaanza, tulikuwa tunalipwa 25,000 per episode.
Per episode ama per month?
Per episode.
Eh.
Yeah. Per episode.
Damn, au?
Yeah.
Nini ulikuwa unalipa vizuri hivyo?
Sana, sana. Citizen ulikuwa na Waruru Wachira, that's the guy.
Mm.
Captain, boss himself. That is a guy I also owe part of my life to. Kwa sababu vile tulipiga show na Otoyo, niliambia Otoyo, mazee ndio chance tumetoka ngoja.
Yes.
Tukiharibu leo hata God atatusamehe. Sasa wewe unacheki hiyo script.
Rusha mbali.
Wewe rusha script mbali, tupige hii kitu vile nafaa. Maze kamera ilikuwa ina run speed action. Tunaanza tu hivi kila mtu. Tulishoot kutoka saa 2 mpaka saa 4 usiku. Usiku kwa sababu ya makati watu tunapiga show yani. So venye episode ilienda on air, Waruru Wachira akasema, these two guys, who are they? Ati I need them in this script. So script ikabadilishwa, ati watu wengine wakirudi Ocha, Otosi na Jalas waliruka kwa basi bado wako area.
Eh. Yes, yes.
Kweli.
Ndio that's why the next episode tulikuwa tumekuja tumeparara hapo kwa duka ya Will Broder.
Mm.
Sisi umekuwa tu town. Hata kifo town. Hata kifo haitupendi. Tumejaribu kukufa. Will Broder nimeingia chini ya gari mara 7. Nimekanyagwa siku na sikufi. Kumbe Nairobi ndio inanitaka. Nipatie soda.